Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kujifunza mada ya leo nasema hivi kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alitumia haya mambo mawili, lakini pia akampa haya mambo matatu. Kwa Mungu alitumia haya mawili, lakini pia akatupa haya mambo matatu kama wanadamu. Sasa kwanza tusome haya maandiko, alafu naenda kukufundisha ni mambo gani hayo ambayo aliyatumia sisi kututengeneza, lakini pia alituzawadia mambo gani hayo matatu ambayo lazima tuyachunge yasije yakatupotosha na mwisho wa mwisho tutimize ufalme wa mbinguni. Hebu angalia, tusome kitabu cha Mwanzo 2:7, anakuambia hivi kwamba basi Mwenyezi Mungu akamfanya mwanaume kwa mavumbi ya udongo, akampulizia puani pumzi ya uhai, na huyo mwanaume akawa kiumbe hai. Hebu angalia, alichukua mavumbi ya udongo, lakini pia akapulizia pumzi ya uhai wake. Kwa hiyo pumzi tulionayo ni ya pumzi ya uhai wa Mungu, lakini sisi tukachukuliwa udongo na matope kutoka ardhini. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27 na 28, akwambia na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo pia tulipewa sura. Kwa hiyo tulipewa sura ya Mungu, pia tulitengenezwa kwa udongo, lakini pia tukapewa uhai. Kwa vitu hivi Mungu aliweza kutuzawadi, alitupa, yani tuseme alivitumia. Alitumia sura ya Mungu, sura yake Mungu, unaona? Lakini pia akatumia pumzi yake na akachukua udongo. Kwa udongo sasa hivi ni kama kiwiliwili, lakini pumzi ni Roho wake Mtakatifu, lakini sura ni ile umbo na muonekano. Ndio maana sisi tunaokuwa tunamtumikia Mungu, unageuka unakuwa ni hekalu la Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu anakuwa ndani yako. Sasa tulipoumbwa hivyo, ina maana tumekuja kupewa zawadi hizi tatu, lazima tuzijue. Zawadi ya kwanza kabisa, unaona? Zawadi ya kwanza kabisa alitupa mwili. Kwa hii mwili ambayo ilitokana na udongo, hiyo ni zawadi tulipewa. Lakini pia tulipewa Roho wake, alipopulizia pumzi yake akatupa Roho wake. Lakini pia tulipewa nafsi. Unaona, nafsi ina maana ni vitu hivi vitatu. Alitupa hisia, alitupa akili, akatupa maamuzi. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe ambacho kwanza kina hisia. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kimepewa akili. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kina nguvu ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo ndio maana mwanadamu umepewa mamlaka na maamuzi ya kuchagua umtumikie Mungu au shetani. Lakini lazima ujue wewe chimbuko lako ni lipi. Ndio maana wale wanaoasi huwa adhabu yao inakuja kutokea. Kwa hiyo mwanadamu, unachohitaji wewe ni kujifunza kuelewa ili uweze kutembea katika misingi ya kimungu ambayo inampa Mungu utukufu. Kwa sababu hebu angalia, roho inakupa taarifa yote ya Mungu na vipawa vyote vya Roho Mtakatifu. Unapewa msaada, Unaongozwa katika njia ambayo Mungu anaipenda. Lakini pia anakupa taarifa kutoka mbinguni kuja kwako. Nafsi, Mungu amekupa nafsi ambayo ikusaidie nini? Kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yako, maamuzi ambayo yanampa Mungu utukufu. Lakini pia alikupa akili. Ndio maana mimi nakuwa nawashangaa watu kwamba unamtegemea Mungu na unashindwa kufanya maamuzi sahihi. Ndio maana kipindi kile Joshua akawaambia, najua je, akawauliza wana wa Israeli kipindi kile amewachukua, amewatoa kwenye pale jangwani, amewapeleka kwenye nchi ya Kanaani. Anakuambia hivi kwamba je, mtaendelea kuabudu mababu zenu? Je, mliokuwa nao kule Misri? Je, mtaendelea kuabudu miungu ya Waamori ambao tumekuja kwenye nchi zao? Au mtaamua kuambatana na kumwabudu Mungu wa kweli? Akasema, lakini nyie mfanya mfanyavyo, lakini mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Yoshua anawaambia wana wa Israeli aliowaongoza. Sasa na wewe lazima ujifunze ufanye maamuzi. Kwa sababu gani? Hebu angalia, hapa unafanya uzinzi, hapa unafanya ushoga, hapa unafanya ulawiti, hapa unafanya udhalimu, hapa unaenda kwa waganga, unabeba hirizi, unatumia madawa kwenye biashara, unafanya uchafu mwingi. Sasa swali la kujiuliza, unataka uendelee kuwatumikia miungu? Unataka uchague leo Mungu awe ni Bwana na kiongozi wako?
Mimi chochote unachoamua leo, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Wewe kwa nini leo usiamue? Kwa sababu usipoamua leo, matokeo yake yanakuwa ni mabaya. Kwa sababu gani? Mungu amekupa akili ya kuchagua mema na mabaya. Kumbuka shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo unapotumia maamuzi sahihi na akili sahihi, ukawa na hisia njema kwa Mungu bila kuwa na hisia ambazo zinakupeleka pabaya, ina maana utaweza kuokolewa. Hebu angalia wana wa Israeli wakiwa jangwani, kwa sababu ya hisia mbaya ya maumivu, hisia mbaya juu ya Mungu, walitengenezewa nyoka wa moto akaanza kuwang'ata. Kwa hiyo manunguniko huwa ni hisia mbaya. Hebu angalia, mama aliyekuwa anateseka na mtoto akaenda kwa Yesu analia, oh Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Yesu akamwambiaje? Mimi siwezi nikawapa chakula cha watoto mbwa. Kwa hiyo kubweka ina maana alikuchukulia kule kulia, hisia ya kulia mbele ya Mungu. Kwa hiyo kitu kitakachokupa password kwa Mungu ni imani, upendo, matumaini. Imani, upendo, matumaini. Hizo ni password zitakazoweza kukupeleka mbele ya Mungu. Lakini mbele ya Mungu ukienda unalia, ndugu yangu, utalia machozi. Sasa kuna maombolezo ya kumtukuza Mungu, lakini kuna maombolezo ya matatizo yako. Sasa Mungu anachokichukia ni pale tunapoomboleza kwa sababu ya matatizo yetu, na wakati Mungu ameweka imani. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ndio maana akasemaje, aliye mgonjwa aseme na afya, aliyekuwa hawezi aseme mimi naweza, aliyekata tamaa aseme sasa nina nguvu, anayeogopa aseme sasa mimi ni jasiri. Ndio maana hapo hapo ukikimbilia vizuri sana kwenye Yoshua 1:1 mpaka 11, akamwambia Yoshua, mimi si mimi niliyekwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Anajua Yoshua anaumia, analia, anateseka, ana hofu, lakini Mungu anamwambia si mimi niliyekwambia uwe jasiri, usiogope jambo lolote. Lakini pia Musa kipindi kile anataka kuvuka bahari ya Shamu, anaanza kumlilia Mungu, tunafanyaje? Watu wanataka kuangamia, watu wanataka kunimaliza. Akamwambiaje, unaogopa nini? Wewe nenda, chukua hatua, nyosha mkono wako na bahari itagawanyika. Hebu angalia Mungu. Kwa Mungu maamuzi yake ametupa funguo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Lakini si hilo tu, ametupa pia ufunguo. Hebu angalia Mathayo 16:19, akamwambia Petro, wewe ndo Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitoishinda, kwa sababu nimekupa ufunguo. Chochote utakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa, chochote utakachokifungulia duniani na mbinguni kimefunguliwa. Hivyo hivyo hayo maelekezo aliyetoa pia kwenye kitabu cha Mathayo 18:15 18:18, ambapo pia ametupa sisi ufunguo wa kufanya chochote. Kwa wewe hapa duniani una mamlaka kuliko unavyofikiri. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 16 mpaka 17, anakuambia na ishara hizi za Mungu zitaambatana na wale wote wanaoamini. Kwa wewe leo ukiamini, haya yote yatakupata. Ndio maana Yesu akasemaje, utanena kwa lugha mpya, utaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, mara utakula vitu vya kufisha hutokufa, utakanyaga nyoka, utanena kwa lugha mpya, utaweka mikono juu ya wagonjwa na watabarikiwa na kupata afya. Kwa hiyo lazima ufikie hatua leo, anza kuamini kwamba wewe si mtu wa kawaida. Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako. Unachotakiwa ni kuanza kutembea katika utakatifu. Unachotakiwa ni kuanza kutembea katika uumba wa Mungu. Unachotakiwa ni kuanza kutembea katika utukufu wake. Unapoanza kutembea katika utukufu wa Mungu, ukatembea katika imani ya Mungu, ukatembea katika uhakika wa Mungu, bila mashaka, bila wasiwasi, bila hofu, bila kuteteleka, ndugu yangu, hapo unakuwa umeanza kufungulia neema ya Mungu isiyo ya kawaida. Hapo unakuwa umeanza kufungulia funguo ambazo zilifungwa muda mrefu, unaanza kuzifungua. Hebu angalia kwenye kitabu cha Wakorinto anasemaje Mungu? Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 47 mpaka 48. Hebu angalia anachosema Mungu mwenyewe. Anakuambia hivi kwamba mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, ambaye alikuwa ni Adam na Hawa. Lakini wa pili anakwambiaje? Mtu wa pili atoka mbinguni, ambaye alikuwa ni Yesu Kristo. Mstari wa 48 anakwambiaje? Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, sisi wanadamu. Na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Kwa hiyo ukimkiri na kumpokea Kristo unakuwa wa mbinguni. Ukiacha kumkiri na kumpokea Kristo unabaki wa udongo, unabaki kwenye dhambi za Adamu.
Lakini pia ukisoma mstari huu wa 48 ndo tumemalizia, na 49 inasemaje? Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Leo ni maamuzi yako kubadilika, kuamua. Je, unataka ubaki ukiwa wa udongo au unahitaji ubebe sura mpya ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai? Leo badilika rafiki yangu. Umetenda mabaya kwa muda mrefu, umeacha kumwabudu Mungu kwa muda mrefu, umefuata miungu wengine kwa muda mrefu, umetengeneza maisha ya kuwatumikia wachawi, waganga na washirikina na shetani. Hayo maisha yatakupeleka wapi zaidi ya jehanamu? Badilika rafiki yangu leo, ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Kuwa tayari kutuma maombi yako 12. Kuwa tayari kututafuta kwa ajili ya vitabu. Sasa tuna vitabu zaidi ya 60 na ambavyo vitaweza kukusaidia na kubadili historia ya maisha yako. Kumbuka, hapa duniani hujaumbika kuwa mtu wa kawaida. Wewe ni nyota, kipenzi cha Mungu, kipenzi cha Yesu Kristo na kipenzi cha Roho Mtakatifu. Jua mahesabu, usiendelee kuteseka hapa duniani. Naitwa Apostle. I love you so much. In Jesus name. Amen. Shalom.